Sasa dada, mimi hapa ninachokiona, twende kwanza kule nyumbani kule ulikopanga kule.
Sawa, haina shida.
Yani kule unaenda kumaliza kila kitu. Ila sasa yote kuondoa nani? Yani kaka kuna kipengele.
Kipengele gani tena?
Yani kwenye pale kwenye kugawana wewe.
Eh.
Mimi kidogo nizidi.
Umeanza. Unataka tuanze kugeukana saa hizi.
Sio kugeukana nini?
Hizi hela. Kama umeshindwa kushika nigee mimi nishike.
Sasa mtoto wa kike.
Hapana. Kwa sababu ulishatoa 10,000 ukampa dalali. Siku ile tulivyokuwa tunapanga hii mipango, ulisema hivi 500,000 sijui nini na nini. Nakumbuka bwana we. Hapa tuseme kugeukana. Uwezi lete nishike mimi.
Hela inashika mimi ndio mwanaume.
Ndio hivyo, lakini tunagawana vile vile pasu kwa pasu.
Mimi lazima nizidi kidogo.
Huwezi kuzidi. Kwa nini uzidi?
Mimi si mwanaume.
Kwa nini uzidi?
Alafu mimi na vipengele vingi. Mimi na vipengele vingi.
Mwanaume ndio anaweza kutafuta. Mimi bora nizidi mimi hapa dada yako, nikizidi mimi itakuwa afadhali. Mimi si mwanamke, hela anapata wapi? Mbona unataka kunigeuka saa hizi?
Basi twende, basi twende, twende, twende dada.
Hela mwanaharamu, hela mwanaharamu.
Twende, twende, twende.
Twende. Mimi usiniambie habari za kusema wewe uzidi hapa, unanichanganya tu akili.
Twende.
Naira, Naira kipenzi changu, ndugu zako sasa wapo kwenye matatizo, inabidi uwasaidie, maana watakuwa wameshajifunza kwa kitu walichokifanya. Wasaidie Naira, Naira kipenzi changu, naomba wasaidie ndugu zako wapo kwenye matatizo sasa, maana kosa sio kosa, kosa kurudia kosa. Mizimu imeshawasamehe na wewe naomba uwasamehe. Fanya hivyo haraka, ndugu zako wapo kwenye matatizo Naira. Na wewe ndio umechaguliwa katika mizimu yetu. Utakachosema wewe na utakachofanya wewe, iko iko kitafanyika. Fanya hivyo haraka sana Naira. Naira mwanangu, fanya hivyo, fanya haraka sana uokoe ndugu zako Naira.
Kula. Geuka huku. Huku. Chap chap. Pita huku, pita. Pita huku. Oya, pita huku. Pita huku. Chap chap.
Sana. Weze. Hayupo. Umefanya nini sasa Bravo? Umefanya nini? Umefanya nini? Kama ulikuwa huwezi kushika si ungeniambia mimi nikishika sasa. Angalia, hela zenyewe zile za nyumba ya ulisi. Umeniumiza sana. Sasa umefanya nini? Wewe mkubwa mzima ndio tunakutegemea hapo. Yaani umeniudhi sana, yaani mimi nimeshachanganyikiwa. Wewe hela zote zile kwa nini ndugu yangu sasa umefanya hivyo? Umeshindwa kuzishika vizuri, nilikwambia tangu kule zifiche.
Dada, sio muda nani sasa hivi.
Sio muda nini? Sio muda nini? Muda nini? Sio muda. Utaniambia nini mimi sasa hivi nikuelewe?
Muda malumbano tayari umeshaisha.
Utaniambia nini? Sio muda, malumbano umeisha.
Tukae tuangalie inakuwaje.
Inakuwaje nini umaskini ndio sasa hivi tushaukalia. Nalipa nini kodi mimi nyumbani?
Mimi mwenyewe mimi naelewa.
Unaelewa nini sasa?
Mimi sielewi.
Wakati hela ndio ushapoteza. Hela ushapoteza. Unaelewa nini?
Tukae basi tuyajenge kwanza.
Tukae nini? Mimi sielewi, nakaje chini huo?
Mimi mwenyewe sielewi, mimi mwenyewe sielewi.
Muda kukaa chini na upata wapi? Muda kukaa chini na upata wapi ndugu yangu? Mimi ndo kule ndafukuza, ndatolewa vitu nje kule mimi. Mungu wangu eh.
Lawama zote za kwangu mimi. Kweli.
Na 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 na.
Nana. Vipi?
Poa.
Mbona huja ukaa huku nini? Vipi?
Ndani joto.
Joto wakati mazingira fresh tu. Kwani umeme umekatika?
Ndio.
Vipi? Kama sikuelewi.
Nzingua.
Hebu njoo kwanza. Sogea kwanza. Sogea hapa bwana. Eh? Sogea bwana, eh? Nini tatizo?
Nimelala. Kuna njozi nimeiota, mbona hata sielewi.
Njozi. Mambo ya njozi naye bado yapo?
Yapo.
Ah.
Kwani hujawahi kuota kitu?
Nimesha kuota vitu tofauti tofauti. Unajua unavolala usiku unaweza ukaota. Kuna nani?
Unafanya
Hamna. Kwanza ukaota umeokota hela ukazichimbia sehemu hapo asubuhi sasa. Ukienda kuangalia hela unakuta umeota nini?
Nimemuota mzee hapa. Ananiambia ndugu zangu wanapata shida. Kwa mimi natakiwa nikawasaidie, sasa sielewi.
We. Acha utani.
Kweli?
Unajua mambo ya ndoto haya bwana, kuna muda fulani ndoto zingine zinakuwa za ukweli. Na ndoto kama hizi hapo zinakuwa zinaashiria kitu fulani au zinakupa mwanga wa wewe kuhitajika kufanya kitu fulani. Sasa
Mimi sielewi hapa. Mimi sikufanya makusudi. Mpaka unanilaumu kufikia yaani kupita kiasi. Eh? Ni jambo la kukaa la kuangalia tunafanya nini. Lakini wewe unaanza kunilaumu wakati tulitoka wote kuanzia kule mpaka tunafika hapa. Tukiyajua yote tusingepita huku.
Basi tena da. Mama we da. Utafanyaje? Da.
asemaje bwana?
Kasema ndugu zangu wanapata shida. Kwa mimi hapo kwenye shida hapo ndo sielewi shida gani. Na mimi ndo naitakiwa mimi niwe mtatuzi.
Sasa sikiliza. Hapo itabidi tufanye mpango mmoja. Wewe uwasiliane na ndugu zako. Aidha tuwafuate au kwa namna yote, ili ujue kwamba ndugu zako sasa wao kwa sasa wana maisha gani au wanaendeleaje. Tuweke kidogo pembeni ya mambo ambayo yametokea wakati, lakini wale ni ndugu zako. Sawa?
Sawa,
Kwa tufanye hivyo au unaona
hapo sawa.
ni tukalale au tulale hapa?
Kulala sasa hivi nishaamka mimi. Hela.
Unajua ukishaamka kuna kulala alafu kuna kulala. Tukalale?
Hamna. Tayari baadaye.
Basi sawa.
Hey. Hii mwenyewe mbovu, ilegei kabisa. Ina hey. Ah, sasa Obama, shamba ulienda? Ah.
Bana wewe, baba wenyewe umeisha. Alafu sasa milioni 70 zile vipi? Ah, miogo mimi sijala kabisa. Eh. Mziki. Ah. Mimi nakuja kwenye ngoma. Niende shamba? Sasa kwenye shamba. Eh. Ah.
Haya ni madumu haya, nachotea maji. Hey, kiatu. Hey, kitoko hiki. Over. Kikosi namba ngapi? Aya, nakuja hapo sasa hivi. Ndio mkuu.
Wewe vipi? Inawezekana mnala umeyumba nini? Vipi? Hii nini? Shapagawa. Si shida nini maskini? Huyu huenda kapagawa. Hana akili vizuri. Sio shida nini? Maskini ya Mungu. Sijajua kama dadake kule ana taarifa. Hebu kwanza ngoja nimsaidie. Wewe. Hebu tulia. Barabarani baadaye mnaleta matatizo. Twende huko. Paga paga si mapenzi haya. Si shida nini?